Yes, nafikiri sasa tupo tayari kabisa kwenda kusonga mbele zaidi katika mashine ya maana wanaita Super Spy. Karibu tena ndani ya nyumba katika sehemu ya sita kutoka ndani ya Next Level Burudani, lakini pia bila kusahau tunaongozana vema na mzee mzima Bwana Skylord, habari ya pale Morogoro, Kihonda Mazimbu Road sokoni. Kama kawaida, ukipenda muite the Ima, wanamuita the Ima, the leader of Skylord kama kawaida, akizidi kuwakilisha vema na kutoa burudani kwa wote. Basi hakikisha kwamba unajipatia movie za aina zote kutoka ndani ya pale Kihonda chini ya usimamizi wa mzee mzima Bwana Skylord, habari ya pale town. Lakini pia bila kusahau flash disk, memory card, AV cable, lakini pia phone cover za maana zaidi.
Washike jembe wakalime,
Bila kusahau kwa sasa anatengeneza na kuprint kadi za aina zote. Ujamaa anazidi kufanya vizuri na anazidi kutoa burudani kwa wote ndani ya pale Morogoro, Kihonda Mazimbu Road. Lakini pia bila kusahau huduma kama vile Tigo Pesa, M-Pesa, lakini pia Airtel Money. Bila kusahau kwa sasa anasafisha picha na kutengeneza picha katika quality wa maana. Basi mtembelee ujamaa kwa huduma bomba na za uhakika pia. Ni mzee mzima Bwana Ima the Boy, ukipenda mwite the king or the leader of Skylord kama kawaida, akizidi kuwakilisha vyema na anatupa nafasi nyingine kusonga mbele zaidi katika sehemu inayofuata bonge la picha wanaita Super Spy. Yes sir, ni yapi anakwenda kujiri? Twende sambamba zaidi, ongozana nami. Baadhi ya matukio makubwa ambayo tunakwenda kukutana nao mbele zaidi na mengine tayari tushakwisha kuyapitia. Twende sambamba, twende sawia, twende pamoja zaidi, tukajue ni yapi anakwenda kujiri. Sehemu ya sita, bonge la mashine wanaita Super Spy. Ni Mac DJ, kumbuka, kutoka ndani ya Next Level Burudani kama kawaida, akizidi kuwakilisha vema na akizidi kuletea burudani zaidi. Bila kusahau tupo na mzee mzima Bwana Willy D Studio kutoka ndani ya pale maeneo ya Morogoro, Kihonda Mazimbu Road sokoni. Yes sir, twende sambamba baba katika sehemu inayofuata bonge la movie. Okay basi, bila kupoteza time, ngoma hii hapa mzee mzima. Basi tunaanzia ndani ya kambi ya Japani. Wakati yule binti wa Kijapani Bibi Raida anaingia, anapishana na sura chachu mzee mzima. Hiyo hapo. Binti mmoja amekata kinyama nyama, ana sura mbaya like vile dogi mzee. E bwana, wakapishana pale namna hiyo. Raida anaingia katika kambi ya Japani, wakati huo General anatolewa. Tayari ameshakwisha kutekwa chini ya usimamizi wa Superintendent wanamuita Yang Feng.
怎么了？我问。
Sasa bibi akamwambia kwamba huyu binti aliingia hapa nafikiri ni mkuu wa kambi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukimbia, ya kuondoka katika eneo hili kwa haraka zaidi. Basi gari ikaongezwa spidi mzee. Aha. Binti sasa ndio anatoa ile maski ya sura ambayo tayari alikuwa ameshakwisha kuivaa, moja kwa moja akaitupa chini, wanasepa. Wakati sasa katika upande wa pili katika kambi ya Japani, bibi Raida naye ndo anaingia. Wanamuita Raida Teo. Akaonyesha kitambulisho chake. Sasa mlinzi anashangaa.
何か
Kuna madam mwingine amekuja amevaa sura kama hii, copyright hivi hivi.
犯人
Sasa akamwambia vipi General yuko wapi? Akamwambia General kwa sasa ametoka hapa na haifahamiki ni wapi alipoweza kuelekea.
に出かけられたの。
Na amekuja mtu amevaa sura kama ya kwako, yawezekana ikawa ni mwenzako. Sasa binti anakumbuka kwamba kuna binti mwingine amepishana naye hapa. Kuna gari, wakati wao wanaingia kuna gari imeondoka hapa. Akajua kabisa huyu aliondoka katika eneo hili ndiye atakao amekuja kumchukua General kwa sura yake. Sasa wakatoa majeshi ndugu yangu kuweza kufuatilia. Walipopiga hatua mbele wakakutana na mwili wa mzee mzima Bwana General tayari ameshakwisha kudhuriwa na tayari alikuwa ameshakwisha kuchinjwa mzee. Mheshimiwa tayari ameshakwisha kuchinjwa. Sasa wanamuita Raida Teo alikuta na ujumbe pale, barua imeachwa mzee. Baada ya wauaji kuweza kumaliza kazi yao, waliandika na ujumbe pale ya kwamba sasa hao ndio wana revolution, Wana mapinduzi tayari wameshakwisha kuitenda kazi yake.
危险。
Binti tena anasema kwamba sitokaa kimya, nitawatafuta na nitahakikisha kwamba nawaweka katika himaya yangu.
またあんなる。
Huyo ni bibi wanamuita Raida Teo Bablai, ni kizaazaa. Sasa tunakuja katika upande wa pili kwa hawa ndugu wawili, bibie Suzi pamoja na Yeng. Baada ya bibie Yeng kuweza kunusurika kifo, basi walikuja wakakutana. Mabinti walikuwa wakifanya kazi katika upande wa Wajapani. Ni Wachina lakini wanashirikiana na Wajapani. Walifanikiwa kuweza kupata mafunzo katika jeshi la Wajapani na mara nyingi huwa wanashirikiana nao, lakini kwa nadra sana.
我当我才说是军
Roho yao na matumaini yao yapo katika hali ya kuwatetea Wachina kwa sababu yeye mwenyewe ni wao wenyewe ni Wachina.
做以全司令部的人
Hayo samani sana dada,
长的外甥女，
isingelikuwa mimi labda usingelikamatwa, lakini kwa sababu mimi nilikuagiza uende na nikakuacha nyuma, basi ndio maana ukakamatwa.
这都是我的虚荣。对不起，
Naomba unisamehe sana.
你是
Kama ungelikufa ingelikuwa ni makosa yangu makubwa. Ama usijali mdogo wangu, bado Mungu yu pamoja nasi, ndio maana mpaka sasa nipo hai.
糟了这，感激你还来不及呢。朱丽娜，
Binti alikuwa akiamini sana na alikuwa anamwamini Mungu, kwa sababu kama isingelikuwa Mungu pamoja na wananchi ambao walimsaidia wananchi wa Kichina wenzao, ingelikuwa sasa hivi anatajwa jina lingine, angeshalikufa.
哦，你就叫强吧。贵不高贵的。
Kwa hiyo akamsihi mdogo wake Suzi akamwambia usijali na wala usijilaumu sana, kwa sababu tayari nimeshakwisha kunusurika kufa chini ya mikono ya watu haramu, watu ambao wana sala ya mtume, basi hakuna sababu yote ya kuendelea kujilaumu.
再说，我是偷偷瞒着家里，还能更。
那我就恭敬
Anasema dada yangu, nilikuwa nikiogopa sana, lakini umenisamehe. Akamwambia ndio, nimekusamehe. Basi baadaye walitoka wakawa wanazidi kusonga mbele zaidi, wapo katika kambi za Wajapani.
谢谢。
叫我朱丽娜，
Anasema sasa nikwambie kitu, nataka tuweze kwenda kukutana na mkuu wa kambi, tukamweleza matatizo tuliyopata, visa tulivyofanyiwa na baadhi ya vitu mbalimbali, alafu ndipo tuendelee na kazi.
我习惯称呼。
Akamwambia hamna shida, lakini naogopa sana kuingia kambini, huenda wakatufanyia unyama mwingine.
我不想去他，
Akamwambia kwa sasa tushakwisha kufika sehemu takatifu kabisa, sehemu ambayo hakuna atakayeweza kutudhuru.
先级表
Kwa hiyo usiogope wala usikate tamaa, twende zetu. Walitoka pale wakaja moja kwa moja mpaka katika ofisi moja kubwa tu, ni makao makuu ya Wajapani. Sasa wakati wanataka kuingia wakazuiliwa.
一起的，
Sisi ni moja kati ya wafanyakazi na tunataka kuweza kukutana mkuu wa kazi wa kambi.
好吧。
Basi hakuna shida. Wakapatiwa nafasi moja kwa moja wakaingia ndani. Bibia Suzi pamoja na Yeng Suisang,
不人尽皆知嘛。
wanamuita Yeng Susai.
他有驾驶的事儿，
Sasa mdogo wake ana wasiwasi mkubwa.
那我算什么？
Suzi anamtia moyo, anamwambia bwana twende bwana ndani.
这么多干嘛？
Akamwambia lakini mimi naogopa.
你要学会知恩图报。
Yawezekana wakaja akatufanyia uhuni kwa sababu sasa hivi tupo katika kambi yao. Akamwambia wewe twende bwana, usiogope wala usijiulize maswali mengi. Basi walikuja moja kwa moja wakaingia hadi ndani katika chumba ambacho ndicho mzee mzima anakaa hapa.
快，将军，
Jamani, hapa mpo?
哎，怎么人不在呀？
Mbona papo kimya hivi?
哎呀，你看，
Hapana mtu au?
你呀，一个独臂男子心，而他，
Akamwambia Yang, usiogope bana, huyo anamuita Yang Susai.
你呢，正好也需要他的。
Wewe sasa hivi ushakwisha kuwa mtu mzima, huna haja ya kuweza kutetemeka na kuogopa. Basi binti ni mzoefu katika eneo hili na ni moja kati ya walikuwa wakifanya kazi katika eneo hili. Kwa hiyo wakaingia moja kwa moja kuweza kuendelea kufanya usafi usafi pale. Mara ghafla sasa anakuja mzee mzima,
将军好。
乔曼，
kamanda.
你到情报处报到了，你能来，我真高兴。
Basi aliwakaribisha. Hatimaye kwa mara nyingine tena wamerudi katika kambi,
那个，我看今天
na ni wao wawili tu wamenusurika katika kikosi kile cha wale mabinti wote ambao walikaribia kuuawa kule katika kambi ile Block D. Wote wamekufa, lakini hao wawili ndio walionusurika. Na basi bibie Suzi aliondoka akamwacha pale binti moga moga huyo anamuita Yang Susai.
丽娜，
Basi baadaye alitoka. Sasa tunarudi katika upande wa pili, mzee mzima bwana Superintendent Yang Alikuwa yupo sambamba zaidi na dokta pamoja na mzee mzima bwana Yang Feng, na kuna sehemu fulani katika kambi moja ya Japan alikuwa akiingia mzee. Kuna amebeba ma briefcase yao ya maana.
什么人？
Sasa wakakutana na kamanda mmoja wanamuita Yamashi. Huyu jamaa ni bonge la kamanda mzee mzima, anaaminiwa kinyama. Sasa walikutana hapa. Afu kamanda ukimwona vizuri ni kama vile hana mkono mzee.
不好，都不见。
Na mzee mzima bwana Superintendent Yang alikuwa ameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mabadilishano fulani. Kuna biashara moja anataka kuweza kuifanya katika eneo hili. Sasa kwa mbali zaidi binti huyu binti alikuwa akifanya usafi usafi hapa, alikuwa akifuafua nguo za mheshimiwa.
不好的吧，
Wanamuita General Yamashi.
仁兄，
Sasa kwa mbali zaidi binti Suzi akamwona ukijana. Akawa anazidi kumtazama. Jamaa naye akamngolea macho kinyama mpaka binti mwenyewe akaanza kuona aibu. Binti akawa ameweza kujificha pale. Akamwambia vipi?
坚持信条，当有
Akamwambia hamna. Kuna binti mmoja nimemwona hapa.
的时候
Kiujumla ana sura nzuri.
回礼。
Nimevutiwa sana kumwangalia. Daktari akabaki akicheka tu.
他要不让咱进，
Young Feng anasema jamani, tunataka tuingie ndani bwana, tukafanya biashara. Vipi, mbona mnaleta mazungumzo ajabu ajabu?
我们特派员受命于委员长，任何人无权阻拦。
Kakaribishwa. Akamwambia hamna shida.
结果，
Superintendent anajikubali kinyama katika utendaji wake wa kazi, huwa babaishi wala habahatishi mzee. Anafanya kazi kwa misingi iliyo bora na bila kuhangaika na wala kuweza kujiuliza maswali mengi. Basi wakaingia ndani moja kwa moja. Wakati bibie Suzi yupo pale, wanamuita Suzi Taesu.
干什么呢？
哎呀，你吓死我了！
Basi alikutwa pale na dada yake.
这小丫头。
Wewe vipi, mbona umekaa hapa kimawazo?
哎哎，小曼，小曼，你听我说，
Eh? Akamwambia dada. Dada, vipi bana? Mbona unaondoka sasa kwa hasira?
我每次一看，咪咪的看着，就
Kwani nimekukosea nini bana? Eh? Kwani kukuacha pale katika chumba cha general kinakufanya ukasirike hivi?
找个靠山，
Sio vibaya bwana.
令的亲。
Mimi nikuacha mahali salama nikiamini ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kupata. Akamwambia yule ni general. Naweza kanifanyia uhuni muda wote na saa yote ile. Basi binti akawa ametoka. Akawa amebaki pale bibie wanamuita Suzy. Binti akawa anazidi kutafakari zaidi. Najiuliza maswali mengi. Sasa tunakuja moja kwa moja ndani kabisa katika kambi. Mzee mzima bwana Yamashi alikuwepo pale pamoja na mkali wao, mkuu wa kambi nzima wanamuita Yamamoto.
司令，那个
委员长的习惯你是知道的，这么重要的作战计划，一定要在之前
Yamamoto mzee mzima. Sasa ndo anamsubiri superintendent kwa ajili ya kuweza kufanya naye business.
用密电。
Anataka apige naye business ya maana zaidi.
我还是那句话，我们的密码设置
Basi alikuwa akipatiwa direction ya namna gani issue nzima ya biashara kuja kufanywa chini ya usimamizi wa kamanda Yamashi.
会找
Ujamani ni kilema mzee wa mkono mmoja, lakini mkongoto anaotoa si wa kawaida. Basi zinakuja taarifa, mheshimiwa, kwa sasa wageni tayari wameshakwisha kufika, kwambia wakaribishe.
司令，重新非要马上见。
Basi anaingia mzee mzima bwana Superintendent Yang Feng anaingia kwa ajili ya kuweza kukutana na mkuu wa kambi wanamuita Yamamoto. Yes, ni Mjapani na Mchina mzee. Jamaa akakunjua saluti sap.
令二处，功效雷震。
Anafahamika ni moja kati ya makamanda wakubwa kabisa katika kambi za Wajapani, lakini pia huyu jamaa anajihusisha na masuala ya biashara.
司令是身负特殊使命，
Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa, kuna issue moja anataka kuweza kuifanya ni ya muhimu sana.
这两位是我的助手。
Akawaambia CV zao, akawaambia huyu wanamuita Feisun ni mtu wake wa karibu, lakini pia yupo na jamaa mmoja wanamuita Yang Feng, naye ni mtu wake wa karibu.
参谋长
Kwa hiyo akawa amewatambulisha pale ili makamanda hao waweze kujua. Yes, Yamamoto akasogea karibu, kawatazama mabwana, kavuta kwanza spidi kidogo, kawacha pale na Yamashi.
是你们的证件
Akamwambia niwaambie kitu, kama mmekuja hapa muwe mmekuja kwa ajili ya biashara,
的公函。
刚
msije mkawe mmekuja kwa nia ya pili, kwa sababu kama mmekuja kwa nia ya pili hamtotoka katika jengo hili.
县区不一
Akamwambia hamna shida bwana,
军令部
nafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya biashara na lengo letu kubwa ni kufanya biashara.
我这里每天收
Akamwambia vizuri, kama umekuja kwa ajili ya biashara tutafanya biashara. Lakini kama mmekuja kwa nia nyingine, hakika hakuna yeyote aliyeingiaga katika kambi hii akatoka.
甄别真实身许立刻办。
Hii ni kambi Block D mzee. Waga hapa mnaga mtu anatoka. Ni chini ya usimamizi wa mzee mzima bwana Yamamoto. Basi wakawa wamepatiwa onyo kali, kama umekuja kwa nia ya pili, wataisoma namba mzee. Basi jamaa anatoka pale, wanaelekea ndani zaidi. Yes, kikosi cha mtu tatu mzee mzima wakaletwa moja kwa moja mpaka katika meza ya mazungumzo.
这就是你们的宿舍。
Anasema sehemu yenyewe biashara ndo hapa, tutapiga business hapa.
点，有什么事请直接跟我联络。
Wakakaribishwa kwanza ndani. Kuna mitambo fulani ambayo nataka kuweza kuipanga, kuitengeneza hapa.
我知道了，
Hawa jamaa wamekuja kama maofisa wa mawasiliano, wanataka kuweza kufunga mitambo fulani ya simu, mitambo fulani ya kuwasiliana katika kambi ya Japani hapa.
就说你们失踪人，
你说什么？
请。
Haya basi, hakuna shida, tuachie nafasi tufanye kazi.
哎呀，不错，
Basi baada ya wao kuweza kutoka,
有办公室，
jamaa akavuta kiti yake safi, meza ipo pale bomba, wanataka kuweza kufanya kazi yao iliyowaleta katika eneo hili.
真好啊！完了啊，还许国长没这么说。
Jamaa na wenge kinyama mzee mzima bwana Yang Feng. Yaani mimi nakwambia tukigundulika tutapigwa mpaka tuive yani.
几个字儿，
Kwa sababu wenyewe ukiangalia watu wenyewe ni wengi, wanajeshi wenyewe ni wengi kila sehemu.
要不然
Si wenyewe tupo watatu. Sasa unafikiri tutawashinda watu kweli? Jamaa akapiga makofi kwanza kuweza kukata au mazungumzo ili wafanye kazi.
来顺，
Kwambia hamna muda wa kupoteza. Kwa sasa tunataka tufanye kazi. Tuangalie namna gani kuweza kutega mambo yetu hapa.
或者这些东西有，
Ama jamani ni wanafanya kazi na Wajapani lakini ni ma freedom fighter, ni wana revolution. Sasa jamaa alitoa ile shilingi ambayo ipo kama shilingi, lakini hiyo shilingi ndugu wangu ina siri kubwa. Hiyo shilingi ina siri kubwa kinyama nyama. Akaitoa akawa anaitazama. Sasa dokta naye kuna karatasi moja alikuwa nayo pale akawa anaisoma, kuna maandishi fulani madogo sana yameandikwa katika karatasi ile.
什么都没，
Sasa alikuwa akisoma kupitia lens. Unajua lens inakuza maneno.
就是
Hata kama neno lilikuwa ni dogo vipi, kutumia lensi basi unakuza la kuwa kubwa. Dokta akawa analisoma.
算是重庆派来的钦差吧。
Anasema maelezo hapa yaliyoandikwa hapa yana umuhimu mkubwa sana.
没错，这分
Lakini mpaka sasa bado watu hawajaelewa,
多，相信
na mtu wa kiboyaboya ambaye hajui namna ya kupeleleza, naamini kwamba hawezi akayasanukia maandishi. Sasa wakati wao wanazidi kuplani wao, katika upande wa pili mzee mzima bwana mkuu wa kambi wanamuita Yamamoto akiwa sambamba na chief general wake wanamuita Yamashi, wakawa wanakuja katika eneo hili. Jamaa akachukua ile nani akaichomoa kifaa fulani hivi akaipitisha pale katikati ya ile shilingi.
等着，
Sasa jamaa anashangaa shilingi mbona inagawanywa? Yaani hiyo nani hiyo ring imekaa kama vile pesa, lakini ina siri nzito mzee. Akafanikiwa kuweza kuifyatua. Huyu jamaa ni mpelelezi wa maana. Kwa ndani kabisa akakuta kuna kitu fulani hivi.
对，
Kuna kitu fulani hivi, kakifaa fulani kapo kule ndani. Anasema mimi mwenyewe sijui ni ya nini, lakini subiri.
说好了。来顺，
Akaitengua ile shilingi, basi akatoa amri moja kwa moja, mkuu wa kambi anaingia.
停。
Yamashi. Jamaa ana mkono mmoja mzima mzima kulingana na ugaidi ambao alikuwa akiweza kufanya ujangili.
有我们失踪军官的下落，
Hayo mheshimiwa, nafikiri tunafanya biashara leo ya haki na biashara nzuri kabisa. Akamwambia ndio.
有位是从重庆来的，
Kwa hiyo sasa umejipanga vipi na nini ambacho unataka kuweza kutuwakilisha? Kwamba nisikilize.
是你们说允许我离开，
Asema wewe nafikiri una haraka sana.
令分
Kikubwa utakiwa kusubiri kwanza kuangalia nini ambacho kinakuwa kufuata.
我
Sasa nataka kujua umejipanga vipi.
哎，
Kamsogelea mzee mzima bwana Yang Feng, kampa maelekezo pale.
第二遍，姓李那司令来，
Yang Feng ni hatari huyo, kwa kupiga swaga na sound mzee wanamkubali.
果然是
Ndio maana sababu ya kwanza kumleta katika kambi hii ni kwa sababu ya swaga na kumshawishi mtu. Lakini pia sababu ya pili, Chali naye anajielewa katika upande wa mkono, ndugu yangu naye yupo fiti kalakiti kama mbwa wa polisi vile yani.
是不是没人了？好去，一只胳膊能当参谋长。
Okay. Basi wakawa wanazidi kufanya mambo yao pale. Vipi? Jamaa kamshika Yang Feng.
万成风
Kaambia nikwambie kitu kimoja.
是打日本人，
Punguza wenge, wacha wenge.
单凭这一点，
Kwa sababu hapo ukaleta ujinga tu tutasanukiwa, na tukishakwisha kusanukiwa sasa sio kipigo hicho tutakula.
我
Kwa hiyo sasa tunakuja moja kwa moja katika kambi huko. Mkuu wa kambi alikuwa yupo ofisini, mara ghafla superintendent anatia timu pale pale. Mkali wao wanamuita Yang Feng.
李司令，
Mheshimiwa
区区一个中校，
anasema nimejaribu kupitia baadhi ya mikataba yenu mbalimbali, inaridhisha.
经理员，
Kaambia hamna shida mheshimiwa.
我被您的参谋
Tayari sisi tunajiamini katika upande wa biashara na tunaamini tunaweza.
参
Kwa hiyo hakuna sababu yote
任何问题向他。
ya kutengeneza mashaka yoyote mbele yetu.
没有摸清楚情，
Akamwambia hamna shida.
司令您以外的任何
Tuna ubunifu sana na tuna ujasiri wa kufanya biashara na maeneo kwa maeneo yote kwa sababu tunaamini kile ambacho tunakifanya. Akamwambia oh, basi hakuna shida, hakuna tabu.
你先下去。
是。
Kwanza alimtaka mlinzi aweze kutoka nje ili aweze kubaki na mzimzimu bwana superintendent. Jamaa akakunjua saluti.
我在来贵部的途中，一个被日本
Mbea mheshimiwa, nafikiri kwamba mmetuamini na mkatupa kazi ili tuweze kufanya na nyinyi kazi.
人尸体身上藏有
Na sisi hatupo kwa ajili ya kuweza kuharibu, kwa sababu tunajua ni kazi yetu. Akamwambia hem, niambie nini ambacho kinafuata. Akatoa ile shilingi akaiweka pale mezani. Sasa ugeneral akaiangalia shilingi kwa umakini. Kufungua ndani, ujamaa anajuaga shilingi huaga ina kifaa fulani pale ndani. Sasa akashangaa ile kifaa kipo, akamwambia
请万副参谋长。
nina mashaka
我的军官呢？
他其
hii shilingi huaga ina kitu kifaa hapa ndani, hujakiona? Akamwambia sijakiona, mimi nimeikuta hiyo shilingi tu na ndio maana nimeiwakilisha kwako. Akamwambia hapana, shilingi hii huwa ndani ina kifaa. Sasa hichi kifaa kiko wapi?
了他我，
Kwa sababu sisi tunaelewa, kwa sababu aliyekuwa na shilingi hii alikuwa ni moja kati ya watu wa karibu na viongozi wakubwa katika kambi ya Japani. Sasa hii shilingi, hichi kifaa kimekwenda wapi?
出于职业习惯，我必须要
Mheshimiwa, ni kweli, lakini mimi nilipoilokota shilingi mimi nilijua kama shilingi fulani na sikujua kama ndani ina kitu chochote.
任何。
Hajakaa sawa, pale pale anaingia mzimzimu bwana Yamashi, mlemavu huyo wa mkono. Jamaa ana sura mbaya huyo, atakage utani kabisa. Ame vipi mheshimiwa, kuna chochote ambacho umeanza kukisanukia?
重庆的资料
Akamwambia hapana, lakini shilingi hii inaonekana kuweza kupata mapungufu makubwa kwa sababu kitu ambacho ilikuwa ndani huku hakipo.
我想知道
Jamaa akamuuliza vipi, una wasiwasi na mimi ya kwamba labda nimechukua hicho kifaa?
雷副处长，员外有因。
Akamwambia sio hivyo, lakini tumeuliza kwa sababu tunaijua shilingi ndani yake ilikuwa na nini.
知道，处有因，我们发往重庆的密
Lakini anyway, isiwe tabu wala nini, lakini tutataka kujua hichi kifaa kimekwenda wapi.
被，所以我们才。
Akamwambia hamna shida, fanyeni upelelezi, mkibaini ni nani aliyechukua, basi pasiwe na muda wa kupoteza, muhakikisha kwamba mnakwenda kumkamata.
贵部的这份是不是猪？
Sasa jamaa anawahakikishia hivyo na mambo ndivyo yanavyozidi kusonga mbele. Sasa hao mabwana wataendelea kufuatilia kutaka kujua hicho kifaa nani amekichukua, bado haiwezi kufahamika. Nikwambia kwamba hiyo ni sehemu ya 6 katika picha wanaita Super Spy. Kutoka ndani ya nyumba ni sauti ya Mekidiji kutoka Next Level Burudani. Kama kawaida tunazidi kusonga mbele zaidi. Nikusii twende sambamba katika sehemu ya 7 tukaelewe ni yapi yanakwenda kujiri. Mekidiji Next Level Burudani, kama kawaida tunazidi kusonga mbele zaidi. Twende sawa baba.